Vifo vya kutisha kwenye sura ya utani. Ndani ya jumba la kifahari nje ya mji, walipaona hapo kama sehemu inayofaa kwa mazungumzo na starehe zao za mtoko wa wiki. Truth or Dare, ukweli au uthubutu, ndio mchezo walioamini utawarahisishia kazi na kuwaburudisha wakiwa eneo hilo. Kwamba ukichagua truth, basi utakachoulizwa lazima useme ukweli, na ukichagua dare, basi jukumu utakalopewa ulitimize ni lazima ulitimize, hata kama alipo nje ya uwezo wako. Hivyo tu basi. Ulikuwa mchezo wa kitoto uliofika mikononi mwa wakubwa, wakakubaliana kuucheza. Mchezo huu waliupanga wao wenyewe nane, lakini ghafla walistaajabu. Nani aliandika swali kwa mmoja wao kumuuliza juu ya kutoka kimapenzi na mchumba wa rafiki yake, tena wote wakiwa pale pale? Ilipaswa mmoja kati yao ndio achague nani wa kumuuliza swali, lakini ajabu kubwa, swali lilikuwepo kwenye karatasi mbele yao na aliyeandika hakuwepo miongoni mwao. Ni nini hiki? Na walipoamua kuiheshimu karatasi hiyo na kumtaka aliyeulizwa ajibu, alikataa. Ndiyo, alikataa, akiapa kamwe hawezi kufanya hivyo. Unakubali vipi kuwa umelala na shemeji yako, mpenzi wa rafiki yako, mbele ya marafiki zenu wengine? Tena hadi rafiki yako uliyemsaliti alikuwepo kukusikiliza. Kosa. Mlango ulifunguka wenyewe bila kuguswa. Nje iliandikwa neno lenye tafsiri ya muongo, yaani aliyejibu amedanganya. Sheria ya mchezo inamtaka mtu awe mkweli, lakini huu mchezo wanaocheza si ni wao wenyewe. Hata mtu angedanganya ingeeleweka. Nani miongoni mwao angemkatalia aliyejibu na kwa ushahidi upi? Tatizo, swali lilikuja bila kuitwa na aliyejibu akasutwa na mlango. Ajabu hii! Kwa mashaka na mshtuko aliyopata, ikabidi aseme ukweli, akubali kuwa ni mkweli, lakini sababu akasema kwamba alilewa, akatandaza soka kwenye uwanja wa rafiki yake bila mashahidi wala refa wa kuamua mchezo huo. Halikuwa tatizo. Ugomvi wao wa mapenzi waliuweka kiporo na mchezo ukaendelea, ila safari hii ulifika pabaya. Truth or Dare iligeuka kuwa do or die, kifo nje nje. Ndani ya lile jumba milango haikubali kufunguka, madirisha yakawa na vioo visivyosikia milio. Wanachuo wale nane walibaki wakitazamana wasijue cha kufanya. Wanachuo hawa wakakubaliana kufuata masharti ya mchezo huo ambao sasa hawakuupanga wao tena. Furaha ya mwisho wa wiki iligeuka kuwa vita ya kutetea maisha yao yasifike mwisho. Dhambi walizofanya sirini na kuanza kuzisahau zilikuwa zinachomoza taratibu na kujianika zenyewe, na mzimu ulioandama uliokuwa umeamua kuwaadhibu. Sasa wangefanya nini? Na wakati televisheni yenye muundo wa kizamani imejiwasha yenyewe na imeandika play or die, cheza au ufe, wafanyeje? Wafanye nini sasa? Mmoja wao akaona upuuzi huu akagoma, akawaambia wenzie yeye hachezi. Aliposema hivyo mlango ukafunguka, akaona afueni kuwa karuhusiwa aondoke. Haikuwa hivyo, alikufa kifo kisichotamanisha kuangalia. Macho ya wenzie yaliposhuhudia kile kifo, ndipo waligundua mbeba amri anayeuendesha huu mchezo alikuwa serious na kazi yake. Na kufunguka kwa mlango Ilikuwa bahati kwao, walitoka kupitia mlango huo huo uliomuua mwenzio, wakabeba maiti wakaondoka. Polisi walipima wakasema ni ajali tu. Hawakueleweka walipoacha maelezo kuwa mwenzio hajafa kawaida bali kauawa. Wakaamua kufunika kombe. Bahati mbaya, mwanaharamu akawapa taarifa kuwa hatopita na hakupita kweli. Nyie mnaosoma mlijua mchezo umeisha baada ya wao kutoka mle ndani, eh? Si ndio? Mmekosea sana. Na nyie mnaosikiliza mlijua mchezo umeisha baada ya wao kutoka ndani, si ndio, eh? Si ndio? Mmekosea sana. Walimkuta mwenzio mwingine asubuhi ananing'inia kitanzini kwenye chumba chake cha kujisomea. Walipoangalia kwenye kompyuta mpakato yake wakakutana na jambo la ajabu lakini la kweli. Maandishi yaliyosomeka kuwa warudi wakamalizia mchezo wao, hakuna kuacha vimeo wala viporo. Shabash! Macho yaliwatoka pima. Hawakuwa na pa kushtaki, hawakuamini wanachokiona. Walichojua wamekikimbia, wamekikuta mbele yao, kimefika kabla yao. Ni huzuni. Wafanye nini wanafunzi hawa? Jibu likawa moja tu, waingie kwenye vita, shari ifunikwe na shari. Walisoma asili ya jumba lile, wakagundua mmoja aliyewahi kuushinda ule mzimu yupo hai. Wakamfuata awape mbinu. Akawaambia, kwanza rudini mkamalize saa 48 za mchezo. Pili, hakuna njia zaidi ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, kupeana ujanja wa kumshinda huyo shetani. Sasa ujanja gani wa kumzidi adui usiyemuona wala kumgusa? Wakakubali, wakarudi mjengoni. Wakati wanarudi mjengoni walikuwa wamebaki watano, watatu walishafanywa vibaya, na kwa kuona kilichowatokea wenzao walirudi mbio mbio kule nusu kuzimu. Wakaingia wakajifungia. Yaliyotokea humo, unaweza ukajikuta unampigia simu hata mtu asiyekudai chochote na kuahidi kumlipa vyote. Ilikuwa vita vitani. Hivyo tu basi. Ni filamu ya saa 1:30 ya mtazamaji kuto kutulia kwenye kochi. Kuipata filamu hii tuwasiliane kwa namba 0657 77 22 72. Imeandikwa na Kaisali Ali na kusoma kwako na Midizo Click.